Ikiwa mahubiri haya yamenitachi mimi, yamenigusa mimi kama Muislamu, ningewaombeni kwa idhini ya pasta na ruhusa yenu kwa kuwa mmoja wenu.
Ngoja ni kidogo. Kama wewe wa ndani usikii, Bwana atasema na mpita njia. Yesu asifiwe. Alikuwa anapita, alikuwa anapita. Hii ni siku ya neema kwako, mwisho wa mwaka. Ee Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua na kwa kutokujua. Basi tunamshukuru Mungu, tumekuwepo. Wengine bado wako kwenye sensa familia, lakini wewe uliyepata neema, hongera kwa kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Haikuwa rahisi na hatukumpa Mungu chochote kikatufanya tuwepo. Kuna watu wamezika sana mwaka huu, kuna watu wamepata hasara nyingi, kuna watu wamemaliza mwaka na ulemavu, walikuwa na macho lakini hawana macho tena. Kuna watu walikuwa na miguu lakini hawana miguu tena. Kuna mambo yamejitokeza mengi. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoona tupo hapa ni kwa neema yake, lakini kitu ambacho nilikuwa nataka nasikia tukifanya ni hiki. Mwaka huu hatujafanya vizuri kwa ujumla tu, hatujampendeza Mungu. Yako mambo mengi tumekosea, ni neema tu imetufanya tuwepo. Na wakati mwingine maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Luka, kuna mtetezi alisimama, 13 mstari wa 6 kama sijakosea, Luka, tuliachwa tu kwa sehemu kwamba kama tutakaa sawa basi. Ukisoma Luka 13:6, akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mzabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Mstari wa 7, akamwambia mtunzaji wa shamba la mzabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi na iharibu?
Akamwambia,
Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie niutilie samadi, nao
zaa matunda.
ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Kwa hiyo na namna tumetetewa. Yamkini mwezi wa 12 huu tungesikia umekufa. Mungu anaweza kupitisha tu ukashangaa kifo kusababishwa na chochote, hata toi kupitia, hata uanguke tu bafuni uondoke, chochote kinaweza kutokea na ukawa haupo. Kuna mtetezi amesema, pamoja na kwamba hajazaa matunda, tumpe mwaka huu tena, tumpe nafasi hii tena, yamkini atazaa. Ndio maana upo Uko mwishoni mwishoni mwa mwaka, na pengine hujui kama hizi siku tatu mbili kitatokea. Hatujui, hatujui. Je, ufikiri nimepiga na mchungaji wetu wa kijijini huko mahali kanisa ambalo
Ni mangapi kwa simu nimehudumu
mara nyingi, na kama nikiwa kijijini nasali pale.
ile mchungaji
Mchungaji mke wake ni mgonjwa sana, muda mrefu yuko chini, hawezi kufanya chochote, anamuuguza mke, lakini hana baba na hana mama tuseme. Alafu baba yake ameondoka siku ya Alhamisi. Kwa hiyo wakati sisi tunasherehekea, yeye yuko msibani, hakuruhusiwa kuvuka mwaka. Nataka ufanye tathmini, usione umefika hapa kwa nguvu zako, lakini pia kama ulikuwa unamkosea Mungu, Mungu hataendelea kukuvumilia. Kila kitu kina mwisho wake, hata uvumilivu una mwisho. Kwa kama ni kutengeneza, huu ni wakati wa matengenezo. Tuingie kwenye mwaka mwingine upya. Nilipokuwa ni nyumbani kabla sijatoka kwa tafakari, wakati huu tunapoanza maombi yetu ya mfungo kesho, tukianza tarehe 1, nataka kila idara ianze upya kwa nguvu. Tusiende na ulegevu tukasababisha mapigo na pengine Januari tusimalize. Kama kuna fellowship mfanye, tuanze upya. Kama kuna kwaya zifanye kwa upya. Kama kuna praise and worship, kila mtu, kama ni ibada ufanye kwa upya. Yaani rudi kwa Mungu kwa miguu yako yote. Hello. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Upo tu kwa neema kwa sababu ya utetezi. Sasa tusizembee alafu hiyo nafasi ikapotea tukaitafuta tena tusiipate. Kuna mtu amenielewa? Uko tayari kwa matengenezo? Uko tayari kwa matengenezo? Je, ni kweli kwamba unataka uungame dhambi zako zote ulizofanya 2025 Jumapili ya mwisho, kwamba Mungu, ninapoenda kumaliza mwaka ninataka nimalize kwa utukufu mkuu, nianze upya? Ukijaribu kuvuka nayo, shauri yako, yatakayokupata tusiulizane. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Sawa. Kwa hiyo tutaenda kwenye maombi ya toba kwa dakika chache ili nikushirikishe yale tunayoanza leo na kuendelea kwenye maombi ya kesho. Amen. Aungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema. Yeyote anayejiandaa kufanikiwa, usifiche dhambi yako mbele za Mungu. Ungama dhambi zako na uache. Na unaweza usiangalie dhambi kwa engo moja. Hata kupunguza moto wa ibada ni dhambi. Kupunguza kusoma neno ni dhambi. Kupunguza kufunga ni dhambi. Kupunguza kutoa ni dhambi. Si unaelewa? Kumbuka upendo wako wa kwanza. Upendo wako wa kwanza. Ulikuwa unampenda Mungu, umeenda wapi? Huu mwaka tunaenda kumaliza, tuanze mwaka kwa kumheshimu Mungu, kwa kumpenda Mungu, kwa kumtii Mungu, kwa kuhudhuria ibada kwa uaminifu. Kila kitu tufanye kwa uaminifu. Hapo ndio ufanye toba. Na kama una mambo ya ajabu yaache.
Tuanze na Mungu. Mimi nitakuwa ni mjumbe tu, nimetumwa, ila siku moja utanikumbuka. Simama. Kujitosha utakaso damu ya Yesu. Tangu Januari nimetenda dhambi, nimefanya makosa mengi. Hapa ninaishi hapa ni kwa neema yako tu, sikustahili kuwepo leo kwa sababu ya yale niliyoyatenda. Bwana, sikustahili kwa dhambi nilizozifanya, sikustahili. Roba ribo saya na napoungama ungama ya kuacha, maana usipoacha makosa hayo, usipoacha dhambi hiyo, Bwana atakukata wakati fulani, atakuondoa kabisa, atakuondoa kabisa, atakukata kabisa. Kwa hiyo hata kama ulifanya nini, ungama dhambi zako. Anasema haya, njooni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama mkikubali na kutubu. Omba rehema, mwambie Bwana dhambi yako, weka wazi dhambi yako na ukiri kwamba hutageuka, hutaacha, hutarudia tena, hutarudia tena makosa hayo. Rikamasaya babo rimandoriabayasakarabo, tunaita neema na damu yako Yesu. Yesu wewe ni wa utakaso, Yesu wewe ni wa rehema, Yesu wewe ni wa utakaso, Yesu wewe ni wa rehema. Pale ambapo tumekukosea kwa kujua na kwa kutokujua kwetu, Yesu ikaba ya sakarabo rima mama ya sakarabo bobo, omba rehema kwa kumaanisha na uache kabisa, aungamie dhambi na kuziacha, atapata rehema. Kama unataka kukatwa, endelea. Kama unataka kuendelea, wala usiombe rehema, usimhadae Bwana. Ingia kwenye toba ya kuacha, kuungama na kuacha. Mwambie Bwana ni rehemu, mwambie Bwana nisamehe. Rikama ya koria mantarabobobo, yale yote ya 2025. Napomaliza Jumapili hii, hakuna Jumapili nyingine, hakuna Jumapili nyingine. Jumapili nyingine itakuwa ya mwakani. Omba rehema, mwambie Bwana ni rehemu, nisamehe. Nikakoshikerebo rikamakoria babo rapakoria mando rikikiria manda ramandoria babobo rikakarababa rakatamayasaka. Katika jina la Yesu tunanyenyekea kiomba rehema na utakaso katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Anasema nirudieni kwa mioyo yenu yote, nitawarudia ninyi. Rarueni mavazi, rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, kamrudie Bwana, kwa maana ukirudi, anasema ndipo utakapokurejeza. Shakarapa ya koria baba bobo rikamanda nigererebo yasa landara baba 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 rikama koria baba bobo mandoro bobo bobo ikatamasakara bobo ramatoria baba yando rama yasakara bobo. Katika jina la Yesu Baba, tunaungama kwako riki hapa yasaka. Naomba nitoe nafasi kabla sijaenda kwa neno la Mungu. Tunaanza upya, tunaanza upya na tutaanza maombi yetu, tutamalizia kwenye mkesha Jumatano usiku. Ni masaa 12 12 tutakuwa tukutana hapa kila siku, na siku ya tarehe 1 tutashiriki meza ya Bwana, tuingie kwenye ushirika na Mungu, na ndipo pia wale wa kutoa sadaka ya agano la mwaka tutatoa na kujiwekea madhabahu mwaka wetu. Lakini lazima wiki hii tuwe na matengenezo makubwa, maombi yetu sehemu kubwa, pamoja na yote tutakao Pokea ufunuo wa mwaka, lakini moja, utangulizi wote utadumu kwenye rehema na toba. Kama kutoka ndani yako unataka utembee mwaka mtakatifu, mwaka uliokubalika, na kwamba unadhamiria kuacha mabaya, kuacha dhambi na kuanza na Mungu kwa upya, njoo hapa mbele, kwamba 2026 sitaki kujichanganya. 2026 nataka kutembea na Bwana. Wewe sogea hapa mbele, tuanze leo. Tunaokoka upya kwa ajili ya mwaka mwingine. Nakuja mbele zako Bwana Yesu, ni kweli umenilinda. Kama ungehesabu maovu yangu nisingesimama. Leo nimefika hapa kwa sababu ya mtetezi, nimekuja kwa upya. Ninaomba unisamehe Yesu, nisamehe dhambi zangu. Baba, wewe unajua na mimi najua makosa yangu najua. Naomba Yesu unisamehe yale niliyokosea kwa kujua na kwa kutokujua, naomba unisamehe. Samehe Bwana mawazo yangu nilikukosea, kwa kutenda kwangu nilikukosea, nimekuwa na shingo ngumu, nimekuwa na moyo wa ujeuri. Ee Yesu, na wewe ulisema nije tusemezane, na ukasema nikikubali na kutubu nitakula mema ya nchi, bali nikikataa na kuasi nitaangamizwa kwa upanga. Naomba unisamehe, sitarudia dhambi hii tena, sitarudia makosa haya tena. Nisamehe Bwana, nisafishe Yesu, nioshe kwa damu yako. Natubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya kanisa, natubu kwa ajili ya moja moja. Nisamehe, futie hatia zangu, nipe kuanza upya, niishi Bwana, nimalize mwaka kwa kumaliza salama, maana umesema unauangalia mwisho kuliko mwanzo, na unisaidie nianze mwaka nikiwa mtakatifu, nikiwa mwema, nikiwa mtii, nikiwa mtu mwema, nikiwa mtu nisiyechukiza. Ee Bwana, unirehemu leo. Neema ifundishayo kukataa ubaya na tamaa za kidunia iwe juu ya maisha yangu. Nimerudi kwa moyo wangu Bwana, nipokee na unisaidie kushinda dhambi. Sheria ya Roho uzima ikae ndani yangu na iniongoze katika jina la Yesu. Naleta kanisa lako, tunakuja madhabahuni mwako. Yehova Mungu wa mbingu na nchi, kila mmoja mwambie Bwana nisaidie, sitaki kutembea tena. Toka moyoni mwako mwambie Bwana, sitaki kutendea makosa tena, sitaki kufanya maovu tena, nirehemu. Marakatamakarababo rikaba yako niababo. Baba, ninaleta kila mmoja madhabahuni mwako. Tumeamua kumaliza kwa ushindi, tumeamua kumaliza katika kutengeneza. Bwana, rehemu mama huyu, rehemu dada huyu, rehemu kijana huyu, kila mmoja kwa namna yake. Rehemu, mtakase, usafishe. Karihi kapaya sotere lahana mwaka shikilimo, damu ya Yesu ikamtakase kila mmoja, ikamuoshe kila mmoja. Damu ya Yesu ikanene msamaha katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunajikabidhi kwako, tunapomaliza e Bwana, tupe kumaliza tena salama katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Uwepo wako uende nasi, usituondolee Roho wako Mtakatifu. Neema yako iwe pamoja nasi, nguvu zako zikatufunike. Kanisa lako tumekutamani e Bwana, rihi kama ya shakarababosea katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, namkabidhi kila mmoja na Mungu wako, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Basi karibu. Maneno mawili ambayo nitakupa ni Yeremia 15:19 hadi 21, maneno ya kuendelea kutembea kwenye toba na matengenezo, na Yeremia 15 umesema mstari wa 19 hadi 21 na Matendo ya Mitume 3:19. Yeremia 15 mstari wa 19 hadi 21 anasema, ukirudi ndipo nitakapokurejeza ili upate kusimama mbele zangu, nami nitakufanya kama kinywa chako, nao watakurudia wewe, wala wewe hutawarudia, bali wao watakurudia. Nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma mbele ya watu hawa. Lakini Matendo ya Mitume 3:19, tubuni mrejee, tubuni mrejee, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Haleluya! Kwa kama utaishi na utatii haya, utamwona Mungu. Na kama utaingia huu mwaka vibaya, utakuwa mbaya sana kwako, utakuwa na majuto mengi sana. Maliza huu mwaka, futa yote ya mwaka huu, ishi maisha mengine 2026. Amen. Amen. Huu ni mwaka wenye kuumba vitu. Nafikiri tukikuwa kwenye maombi kuna ufunuo Mungu ameachia, nitakuonyesha. Siku ya sita ilikuwa ni siku ya kumuumba mtu. Kuna vitu vipya vitaumbika na kulingana na ujumbe wa, na lazima mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Anasema mkamvue kwa habari ya mwenendo wenu, tabia zisizofaa, uasherati usitajwe kwenu, mwizi asiibe tena, mabaya yasitendeke tena, vua uongo, yavue mabaya. Asema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, kuwe na namna ya Mungu ndani. Dhambi utakayoifanya ni kwa hasara yako, na mema utakayoyafanya ni kwa faida yako. Amen. Yesu asifiwe. Basi naomba tuende kwenye neno la Mungu, tutatoa sadaka hapa kati, tuendelee tu na sehemu hii. Tutasoma, tutakuwa na ujumbe ambao tutakuwa na ujumbe maalum hapa unaosema andika katika gombo la kitabu nimeandikwa.
Kichwa cha habari
Katika gombo au katika gombo la chuo nimeandikwa.
la kitabu
Na hii ni introduction, ni utangulizi tu. Kesho hapa na kuonyesha tunachokielekea. Yamkini hujawahi kufunga mwisho wa mwaka, hivyo mimi hapa sitakubembeleza funga usifunge, kiamua usifunge, lakini kama uko serious na maisha yako funga. Mimi hata msipofunga wote, mimi nafunga kwa sababu naona faida. Na maombi haya ni ya saa 12. Sikusikia kuna maombi yenyewe tulikuwa tunasikiaga kukaza sana, unakuta kavu tatu.
Hii ni masaa 12 Jumatatu, masaa 12 Jumanne na Jumatano tunakwenda kupokea, tunafunga mpaka tupokee mwaka. Haleluya. Yesu asifiwe. Baada ya mkesha ndio tutafungua. Tutafungua baada ya mkesha kwa Jumatano ambao tunaamkia Alhamisi. Usije ukaniambia baadaye si mambo hayajaenda. Utakuwa usipofunga ni kwa hasara yako na ukifunga ni kwa faida yako mwenyewe. Hata kama unasikia kuumwa, haya maombi ya kuzuia masaa 12. Nakumbuka kuna mpendwa hapa niliongoza maombi ya kufunga ya kavu siku 5, na nikasema kama ni mgonjwa funga, hali yote ulionayo, nikasema funga. Yule mama yeye aliamua kufunga akiwa ana sukari, anatumia sukari, vidonge vya sukari kila siku.
Dozi ya sukari
Akaamua na watoto wakamfuatilia kwamba okay, mbona wakamwambia mama, angalia tumebaki na wewe tu, hatuna baba, utakufa, kunywa hata maziwa. Akagoma, yuko tano kavu. Siku ya kwanza anapima sukari iko sawa, na kwa kawaida ukiacha kunywa ile dawa ni shida. Siku ya pili iko sawa, mpaka siku ya 5 na mpaka leo na kesho sukari hamna. Haleluya, Yesu asifiwe. Sasa nimesema hata kama ni mgonjwa ufanyeje? Funga. Tunaanza lini mpaka lini? Jumatano saa ngapi? Saa 6 usiku tutamalizia. Maanake Jumatano usifungue saa 12. Tutafungulia, tutakutana hapa jioni, lakini tutafungulia kwenye mkesha. Amen. Amen. Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni utaratibu uliopo, ufuate. Sasa basi ujumbe wetu unasema, hebu soma, unasemaje? Nimeandikwa, sema pamoja. Nimeandikwa katika gombo la chuo. Rudia tena. Mgeukie jirani yako mwambie, nimeandikwa katika gombo la chuo. Haleluya. Kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10, Waebrania sura ya 10 mstari wa 7.
ile
Naamini mnaandika.
na kwenye
Semina nitakuwa nikikagua pia waandishi. Sijasafiri kwa ajili yako. Haleluya. Kuna mwaliko ulikuwa mkubwa
wa Burundi
hata jana alikuwa ananipigia. Sikutaka kumaliza mwaka nje na nyumbani, lakini tukianza mwaka huko na ruhusa ya kusafiri. Haya, Waebrania 10 mstari wa 7. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Kwa hiyo neno katika gombo la chuo limeandikwa ndio ujumbe tunao, na huu ujumbe utakuwa kesho, utakuwa kesho kutwa, na utamalizika siku ya Jumatano tutakapoingia mpaka kwenye mwaka tarehe 1. Amen. Haleluya. Yesu asifiwe. Na andika hivi, kila aliyezaliwa na mwanamke, kila aliyezaliwa ameandikwa na Mungu. Tena Sio kuandikwa, umeandikiwa. Umeandikiwa. Ngoja niweke sawa hapa. Umeandikiwa. Aha. Ngoja nirudi hapa, sio tukapoteza hii maana nzuri. Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gogo la chuo nimeandikiwa. Au kwa iseme hivyo, nimeandikiwa. Kwa neno nimeandikiwa liwekewe kwenye mabano, ni zaidi ya kuandika. Kwenye gogo la chuo umeandikiwa. Sasa neno kuandikwa na kuandikiwa kuna zaidi, kuna kitu kimeongezeka. Kuandikiwa. Umeandikiwa nini? Umeandikiwa maisha. Umeandikiwa nini? Umeandikiwa kufanikiwa. Umeandikiwa nini? Umeandikiwa kuwa mtumishi wa. Umeandikiwa kila kitu kwenye maisha yako. Ulipo wewe uliyezaliwa umeandikiwa. Okay. Hallelujah. Okay. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Mtoto analia, mpeleke akalie kule darajani. Yesu asifiwe. Akimaliza basi inawezekana na tuombee ibada. Umeandikiwa. Kwa hiyo Yesu anasema nimekuja katika gogo la chuo nimeandikiwa, na kila mtu aliyezaliwa ameandikiwa. Yeremia 1:5 anasema, Yeremia 1 mstari wa 5. Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 5. Aha.
Kabla sijakuumba katika tumbo la
Kama hiki ikasikika kwenye rekodi.
Yeremia 1:5.
Yeremia 1:5.
Yeremia 1:5 inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Kabla sijakuumba huko tumboni. Ni mnajua process. Sasa kabla huo mpango haujaja, kabla hata mama yako na baba yako hajatokea, hawajakufikiria, Mungu alikujua. Lakini pia alipokuleta tumboni, kabla hujatoka huko huko, alikutakasa. Neno kutakasa, alikuweka wakfu, alikutenga kwa ajili ya kusudi lake. Haleluya. Yesu asifiwe. Alikutakasa. Kwa hiyo Mungu anaongea na Yeremia hapa. Yeremia uliyepo hapa, haleluya. Mungu anasema kabla hajakuumba katika tumbo alikujua, na kabla hujatoka tumboni alikutakasa. Kwa mantiki hii, kama alikuandikia kuwa nabii wa mataifa, wewe umeandikiwa kuwa mtu fulani tangu kabla hujatoka tumboni mwako mama yako. Hello. Mungu anakujua, Mungu ananijua. Kabla sijazaliwa, kabla Mungu hajaniumba katika tumbo, alishanijua na alijua nitakuwa nani. Mimi sio mchungaji kwa kushtukiza, sio by accident, hii sio kama ajali fulani. Ilikuwepo kwamba mimi nitakuwa mchungaji.
Mimi nitakuwa askofu mkuu, mimi nitakuwa baba wa familia fulani, na kila kitu kitakachoendelea nitaishi maisha gani Mungu alinijua. Kadhalika wewe umeandikiwa. Haleluya, asifiwe.
Yesu
Akasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sasa kitu ambacho Mungu amenipa tushughulike nacho kwenye maombi yetu ni kuanza kufufua ndoto, kufufua ndoto, kufufua maono ya watu, kufufua mambo uliyoandikiwa ambayo adui amepotosha njia za Bwana kwenye maisha ya mtu. Lazima vifufuke. Utakuwa yule uliokusudiwa kuwa. Unaelewa nachosema? Okay, twende kidogo, twende kidogo. Watu andika, andika. Watu wengi wanaishi katika maisha magumu kwa sababu walioandikiwa
yamepotoshwa.
Walioandikiwa yamepotoshwa, au yale yaliyoandikwa kwa ajili yao yamepotoshwa. Kwa kuwa ulioandikiwa yamepotoshwa, kuna aina ya maisha unaishi sio maisha yako, kwa sababu yaliyoandikwa kwako huyaishi, unaishi mengine. Ngoja nije kwa mfano, kwa mfano, kama anamwambia Yeremia, kabla hujatoka tumboni nimekutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Alafu huyu Yeremia akazaliwa akaanza kuvuta bangi. Huyu Yeremia akazaliwa akaanza kuwa mlevi. Huyu Yeremia akazaliwa akaanza kuwa kahaba na ni muhuni na mambo mengineyo, akawa jambazi. Je, anaishi aliandikiwa? Jambazi atapelekwa magereza, jambazi atapigwa hata kufa wakati mwingine. Nimeona watu wengine waliokatwa masikio wamevunjwa vunjwa kwa ajili ya ujambazi. Nikaona mtu mmoja alimkata pua. Kwa nini? Amewekwa alama, mwingine amekatwa mikono kwamba ulikuwa unaiba. Ameishi maisha si yake. Hakuna mtu ambaye Mungu alimuumbia au alimwandikia kuwa jambazi. Hakuna mtu aliyeandikiwa kuwa kahaba. Haya mambo ni upotoshaji. Haleluya. Ndio maana tumetubu na usiishi maisha ambayo uliandikiwa kuishi, yatakutesa. Ukiwa kahaba unapata ukimwi, bado ni shida. Utapata magonjwa mengine haya, utafumaniwa hapo, watakuua. Hivi naelewa? Okay, ngoja nikwambie. Paulo mtume anasema Mungu alinijua kabla, okay, alinichagua, alitangulia kunichagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Alafu anasema kama okay, Mungu ndio sasa, kama Mungu alimchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, akamwandikia kuwa mtume, kuwa mhubiri wa Injili. Hapa katikati alipozaliwa, adui akapotosha njia za Bwana kwa Paulo. Paulo aliyekuwa anaitwa Sauli akaanza, badala ya kuwa mhubiri, akawa ndio analipiga kanisa.
Kuandikiwa barua, kuwatesa watu wa Mungu, kuwatesa watu wa kanisa. Akiona mtu anahubiri wanamshika, wanampeleka gerezani, wanamuua. Kwa hiyo alikuwa mtu aliyetesa sana kanisa lile. Kwa sababu gani? Aliyoandikiwa adui amepotosha. Kuna watu maisha mnayoishi si ya kweli. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, mkinielewa itakuwa vyema. Wewe umekuja sana ukaungama dhambi, ukatubu dhambi, alafu huko kanisani umebatizwa kwa maji mengi, umejazwa Roho, alafu kesho unakuwa mzinifu, unakuwa mchahati, unakuwa mtapeli.
Mpaka kanisa
Je, ni Mungu alikuandikia hayo? Tukiwa huku lazima tuishi tufanane na tumikia. Au kwa sauti ya sema ubarikiwe mjini. Hello? Hallelujah. Hallelujah. Yesu asifiwe. Umeandikiwa nini? Hapa anasema katika gogo la chuo nimeandikwa ili niyafanye mapenzi yako. Niyafanye mapenzi yako ee Mungu. Je, dhambi ni mapenzi ya Mungu? Vijana, kwa nini mnashindwa kuvumilia mje mfunge ndoa hapa? Haya ndio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu sio kuchepuka huko, mara unaishi na msichana, mara binti ametoka, unasikia kesho anaishi pale. Hujaandikiwa hayo. Basi umehangaika hapo, umepata mimba, unaona niingie wapi? Hapana, unaharibu hatima yako, unaharibu unabii. Hello. Maandiko yanasema ikimbieni zinaa. Kila dhambi atendaye mtu ni nje ya mwili wake, lakini zinaa inatendwa ndani ya mwili. Ikimbie, uwe mchungaji wa maisha yako. Alikuwa anaongea na mtu mmoja, mzazi mmoja, kwa anaongea habari ya kijana wake. Kijana wake alikuwa anakuja kanisani. Siku moja nikamtolea unabii wa maisha yake. Alipoona sasa mambo yake yanaumbuka, akakata mguu, hakukanyaga. Lakini yaliyomtokea, wazazi wanahangaika, shapata majanga, mambo yamekuwa magumu. Ni nini? Kwani wewe kama unataka kuolewa, si uje tukuombee upate mume? Kama unataka kuoa, si uje tukuombee upate mke? Mimi hata kama utakuja siku ya Bible study ya maombi yale, ukaja tunakufungia ndoa, inatangazwa siku 21 tunafunga ndoa, sio sherehe, sio yale matarumbeta, ni lile agano lenu wawili. Unaweza ukaja, yaani mtu anataka kuoa, hata kwa mfano leo tarehe ngapi? Tunatangaza, tuhesabu siku 21 kutoka leo, sema tumetangaza ndoa leo. Baada ya siku 21 tumeshafunga. Hello. Wewe unasema kwa nini huna chakula? Hicho chakula ulete wewe, utakula. Wewe unasema haina soda, utaleta kreti ya soda tunywe. Ila Mungu yeye kusudi lake sio soda. Mungu kusudi lake sio chakula wala hiyo suti. Hata ungekuja na nguo za nyumbani unafunga ndoa hapa. Hello. Hebu ishi kimaandiko. Kuishi kimaandiko ni kuishi kama ulivyoandikiwa. Imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Mungu ni mtakatifu. Ishi hivyo. Sema amina. Amen, maana yake na hiyo hivyo. Haleluya. Yesu asifiwe. Binti, unaweza ukatoka nyumbani kwako ukaenda kupanga, Ule uhuru usiutumie vibaya. Ishi kwa kujiheshimu na kwa kumheshimu Mungu uliye naye. Mwili wako ni hekalu la Mungu, Mungu anakaa ndani. Mwili wako sio kwa ajili ya zinaa. Unajiharibia hatima yako. Kijana, uko huru kwenye chumba chako, sio kwa ajili ya zinaa. Umempenda mtu, mlete hapa, na hata ukimleta hapa sio mnaletana kwa kutudanganya. Nakumbuka kuna ndoa moja tulishiriki, mtoto wa mpendwa mmoja ilifungiwa Ngarenaro kule KKT, na yule dada alifunga ndoa wakati ni mjamzito tayari, na wanaenda eti na shela wamevaa eti ni fresh. Sasa ile mimba ilitaka kutoka, ilisumbua sana. Baadaye nikamuita mama yake, nikamwambia, sikia, mtoto wako ana adhabu na asipotengeneza hiyo mimba lazima itoke. Nini? Walienda kuihadaa madhabahu, walienda kuihadaa madhabahu kwamba wao ni fresh, lakini kumbe wameshaharibu na hawakutubu kwa dhambi. Kaambia warudi kwa mchungaji, watubu kwa dhambi hiyo. Alipoenda kutubu, ile mimba ilikuwa inaporomoka mpaka bed rest ikaisha, na akazaa watoto. Sasa hivi ana watoto wawili. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna watu ambao eti amechumbiwa, anafikiri akimpa ngono hiyo mwanaume. Nasema hakuna kumpa mwanaume ngono eti ili asikuache, hiyo ni rushwa. Anaangalia kama unioni. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wewe sio wa kufanyia majaribio. Jiheshimu. Maandiko yanasema habari ya mke na mume, sio mke mzuri nani na boyfriend. Hapana, hayo ni mambo ya dunia, tuyaachie dunia. Tukija huku tubadilishwe, tuishi maisha yanayomfanania Yesu. Sema amina. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Je, umeandikiwa uwe mzinifu? Umeandikiwa uwe mlevi? Umeandikiwa uwe mchawi? Paulo anazaliwa, anaanza kutesa kanisa. Hata mchawi unayemwona hakuandikiwa kuwa mchawi, ila adui amepotosha. Na ndio maana tunahubiri wachawi na waganga wanaokoka wanakuwa wahubiri. Kumbe alikuwa ameandaliwa kuwa mhubiri akapotoshwa. Tunapomwombea sasa anarudi kwenye njia, akurudisha kwenye njia kwa jina la Yesu. Na nasema natamka hivi kwenye madhabahu na uwepo huu, kama kuna mtu unaishi kwenye njia ambazo si za Bwana, sio yale uliyoandikiwa, na unang'ang'ana hapo, ninaomba fimbo itembee, fimbo itembee, ikutandike. Kama umeshindwa kutunza mwili wako upate hata ukimwi, najua utamtafuta Bwana na utatumika kwa bidii, kwa sababu unaona mambo yamekuwa magumu, hakuna namna. La sivyo unataka kuolewa, njoo tukufungie ndoa. Unajua nimesema ukimwi, unajua kwa nini wengine wamenyamaza? Kuna sababu, kuna namna. Mgeukie jirani yako, muulize wewe mwaminifu. Yaani nini wakufumanie kwa kweli? Yaani hata kwa fimbo, si Mungu anayempenda anamrudi? Hello? Alafu hiyo fimbo ije ikae na huo mwiba usitoke ndani yako ili utumike kwa bidii. Hebu fikiria sasa hiyo umeshatandikwa. Na kuambia ibada hatutakuuliza, maombi hatutakuuliza, kufunga hatutakuuliza.
Kwa sababu mwanadamu huwa kuna namna Mungu anakomesha kiburi. Nisikia wakati Paulo anapigwa upofu, biashara yake iliishia pale ya kutesa kanisa. Kasome Matendo 9. Ninyi kina Sauli mnaohangaika, mnachelewesha kazi ya Mungu. Kuna wahubiri wakubwa ambao hawako kwenye kazi yao ya kuhubiri. Kuna wainjilisti wakubwa hawako kwenye hiyo kazi. Kuna watu wameacha njia za Bwana walioandikiwa, wanafanya mengineyo. Naomba mkono wa Bwana ukakurudisha. Hello. Afu ukitoka hapa sema unajua alilaani. Ndio, nimekulaani kimaandiko. Nikilaani dhambi, nimelaani dhambi unayofanya, sijakulaani wewe dhambi. Wewe unafikiri una shida, dhambi ulionayo. Maandiko yanasema kinachomtenga Mungu na sisi ni dhambi tuzifanyazo, zinaofanya afiche uso wako. Hizo njia unazopita hakuna mwanadamu anakuona, ila Mungu anakuona. Nasema hata kama tunaomba, sema amen. Haleluya. Tusimalize mwaka vibaya. Tembea kwenye njia za Bwana, ishi iliyoandikiwa. Kuna wakati nilishindwa kupanga nyumba mimi, nikahama nyumba. Nafikiri namuona mchungaji hapa, mkikaa naye wakati huo muulizeni mama mchungaji wa somo. Nyumbani kwangu wananifuata wasichana, na nikaona hapa kuna kitu kinaenda kuharibika, nikakimbilia kwangu, nikaenda mafichoni. Hello. Yesu asifiwe. Usio kafikiri tumefika hapa kirahisi, kuna namna tulikwepa viunzi. Nakumbuka kuna siku moja niliingia kwenye nyumba moja, tena nilishaanza huduma, mimi nimeanza huduma kabla sijaoa. Alafu mtu mmoja alipojua tayari na mchumba akatengeneza mazingira. Yule mwanamke, siku tunaenda pale, sikujua ni mchana, siwezi kujua mpaka leo. Vijana tuliokuwa nao wakasema ngoja tukamsalimie mama, wako jirani tu hapo. Najua yule mtu alivua nguo akatengeneza mazingira mabaya. Nikawaza naondoka sasa, mlango uko kule, kitanda kiko hapo, kochi liko huko, nachomokaje hapa kwenu? Nikaa naomba Mungu moyoni asije akafunga mlango. Haya, nikitoka kinamna nakuja, utumishi wangu utakuwaje? Nilikuwa ogopa. Atasema, atatamka chochote, mtu ashapania, akisema nimembaka itakuwaje? Nilikuwa na kasimu kangu kanokia kale katochi, ufahamu kaniambia niweke kwenye ringtone pale. Kwa hiyo nikawa naongea, wewe unasema mazingira aliyoyatengeneza, sitaki kuambia kilichoendelea, lakini mazingira aliyokuwa anatengeneza yalikuwa magumu. Nikabonyeza ile ndio, nikasema hey, hello, ndio, kama kumzubaisha, hello, ndio, niko hapa maeneo fulani. Nilipofanikiwa kuchomoka kwenye ule mlango, nikaambia miguu yangu ni nini nilikula nikakunyima. Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ikimbieni nini? Baada ya kukimbia nilipita hapa nikafika maeneo fulani hapo, mama mmoja akauliza, Shirima leo vipi? Mbona unahema sana? Mimi niko tu kama swala amekoswa koswa na mbwa. Akamwambia heri swala aliyekoswa na mbwa kuliko choni kumi. Nilienda nikahisi sijui nimetokea, nimekutana nini, nikapona kwenye lile jaribu. Alikuwa anatafuta nini? Na Mungu aliniambia.
Sikia kitabu kile cha Mithali, sijajua nimehama ujumbe hapa, si Mithali 6:26. Kwa kahaba mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate. Kwa kahaba mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu ili ainase nafsi yake iliyo ya thamani. Kwa hiyo kilichokuwa kinatafutwa ni nafsi yangu. Sasa unaenda kumchekea chekea bila uso wa haya, hujui unaharibiwa future. Kuna kitu kinaharibiwa ndani. Azimia na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo la kumwangamiza nafsi yake. Hiyo Mithali 6:32. Lakini Mithali 6:26 anasema kwa kahaba mtu hutii. Hello. Hallelujah. Sio kwamba wengine hawana mwili kama wewe. Tuna miili, lakini kuna kitu tunalinda huko ndani, tusiharibu ndani. Hello. Hallelujah. Hallelujah. Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia klipu moja, binti ameenda kwa wazazi, kaambiwa, akasema nimepata mchumba na nini, nimeamua niishi. Yule baba akamwambia mtoto, umekuwa tayari? Na mama akamwambia, tayari ndio baba. Kaambia barua ya wenzako kuja hapa, nataka useme kama uko serious. Sema ndio. Akaambia basi utatakiwa upange tuchaje mahari kiasi gani. Akaambia baba, vyovyote. Mjomba akauliza, vipi kama mzazi akisema haiwezekani? Sasa mimi nitatii wazazi. Kaambia basi tupange mahari, lakini mahari tutapangana. Thamani ya mahari ni nini? Amwambia thamani ya mahari tupange kwa namna hii, kwa sababu umeamua labda, sitaki kujua ni mambo gani machafu mengi ulifanya. Ulitembea na wanaume wangapi, wanawake wangapi, uliharibu ndoa za watu wangapi, ulitoa mimba ngapi? Lakini hayo yote, hiyo ndio CV yako, ndio CV yako. Kwa hiyo kwa CV hiyo ndio itaamua pia kiwango cha mahari. Yule binti akaishia kulia kwa sababu anajijua maisha aliyopitia, amepita na wangapi. Sijajua CV kwa Mungu ikoje. Hebu mgeukie jirani yako, muulize CV yako ikoje. Maana kuna wale ambao, sikia, mimi ni wa injili ya wazi, sinaga kificho ficho. Umenielewa? Umenielewa? Utakutana kuna vijana sema, hiyo nishapitia, na huyo nishapitia, huyo nishapitia. Yaani wewe ni shamba la bibi, una pepo liondoke mwisho wa mwaka huu. Mwangalie jirani yako usoni. Na ukishaongea dhambi utakuta anaangalia chini. Mwangalie kwenye macho, muulize uko salama? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Umenielewa? Lakini umenielewa? Uko tayari kuishi kama ulivyoandikiwa? Kama Yeremia haambiwi nimekuteua kuwa kahaba, akamwambia nimekuteua kuwa mlevi, amwambia nimekuteua kuwa mchepukaji, huku unaimba kwaya, huku mzinifu, huku unahubiri. Ameteuliwa kuwa nabii wa mataifa. Ibaki ulichoandikiwa kwa jina la Yesu. Hello? Hallelujah. Na lazima ufanye maamuzi.
Kuacha dhambi ni maamuzi magumu. Ile njia tunayoendea, njia ni nyembamba na imesonga, sio njia nyepesi. Kwa lazima tukubali kuteseka kwa ajili ya Bwana. Lazima tujue kutiisha miili. Mwili wako sio kwa ajili ya zinaa, mwili wako ni kwa ajili ya Bwana. Yesu anaishi ndani, hivyo lazima tumtukuze Mungu kwenye miili yetu. Hello. Hallelujah. Hallelujah. Ukiona ninakusogelea, kimbia. Usitake lifti za bodaboda, zitakuharibia. Tafuta nauli yako mwenyewe, fanya kazi kwa mikono yako. Na 2026 nitauliza mabinti wasio na kazi na vijana, mfanye kazi, mjitume. Hello? Na siku hizi unajua mambo yamegeuka geuka. Wanaume wengine hawataki kufanya kazi, na ndio maana wameamua kuwa mashoga. Na ulaani ushoga kwa kizazi hiki na Tanzania na kwenye familia zetu, na ulaani ushoga katika jina la Yesu. Hii ni laana kwenye ardhi ya Tanzania, na ulaani. Fanya kazi. Hello. Hallelujah. Hallelujah. Naomba nilikuwa nisiende hapo, lakini sasa imekuja hapo. Naomba niseme juu ya ndoto yako, au andika ndoto yangu. Ndoto yangu ni nini? Ndoto yangu ni nataka nitoe tafsiri ya ndoto, alafu tuanze tuafanye maombi fulani. Kesho tutaendelea mahali pengine na dakika chache. Ndoto yangu namba moja ni ufunuo wa kimungu kwenye maisha, kwamba kuna vitu ambavyo Mungu ameniandalia ambavyo Mungu anavifunua. Ile ndio ndoto yangu. Nilipokuwa mdogo sikujua kama mimi ni mchungaji, lakini nilipokuja kumpa Yesu maisha nikadumu kwake, ilifunuliwa sasa, huduma yangu ikaonekana, kumbe ni mwalimu, kumbe ni mchungaji, kumbe ni mwimbaji, vitu vingi vikatokea, kumbe ni nabii, vilizaliwa. Ni ufunuo wa kimungu unaofunua yale niliyoandikiwa kwenye maisha. Hiyo ni ndoto. Namba mbili, ndoto ni unabii. Unabii ni ujumbe uliotoka kwa Mungu ukaletwa kwa mtu. Ni ujumbe uliotoka kwa Mungu ukaletwa kwamba Mungu ameutuma wa kukuambia wewe ni nani, utakuwa nani, utaenda wapi. Nakumbuka kuna binti yule leo sijamuona, alikuwa anafanya kazi huku kiwandani, anaitwa Imani. Wengine mnamkumbuka nikiwa nampa unabii wake. Nikamwambia unafanya kazi kiwandani, lakini nakuona wewe sio wa kule kiwandani, wewe ni mwalimu. Nikamwambia rudi kwenye kazi ya ualimu, na akakiri kweli yeye ni mwalimu, amesoma ualimu. Nikamwambia basi nenda kaandike barua uende kwenye kazi ya ualimu. Na kwa neema ya Mungu aliandika barua na nikaziombea, na akaenda kupata kazi, lakini yuko Petini pale sasa hivi, yuko kazini, ni kutoka viwanda. Kwa hiyo unabii wake alikuwa ameandikiwa ni kuwa mwalimu, lakini alikuwa amebadilishwa, anaumizwa viwandani, ameingia mahali si pake, ameingia kwenye ile kazi sasa, ana furaha. Wangapi wanamkumbuka yule binti?
Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Umeandikiwa nini? Na kwenye haya maombi lazima ifunuliwe chapa. Utafanya uliloandikiwa. Hivi naelewa? Ukinielewa utasema amen. Haleluya. Ni unabii, ndoto ni unabii wako. Unajua hata Yesu kuja kufa ilikuwa ni unabii kwamba imeandikwa, kwanza alikuwa aliambiwa kwamba ni mtume nani akaandika, akisema imeandikwa katika Daudi atazaliwa mtoto, si katika Daudi kutatokea chipukizi, chipukizi hilo litakuwa hivi. Ilikuwa ni unabii unaendelea. Kama utaupata unabii wa maisha yako, umetoka kimaisha. Kama utayaishi maisha yako, umetoka kimaisha. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Kuna watu wanaishi, lakini kama ingetokea Mungu amempa neema akasoma akaenda mahali, kuna kitu alikuwa akiishi, lakini sasa haishi kwa sababu unabii wake ulipotoshwa katikati. Kwa jina la Yesu unabii utarudi. Bwana ataanza na wewe pia. Kama alivyoanza na Sauli, kageuka kuwa Paulo, kaanza kufanya kazi ya Injili. Kuanzia leo naigeuza miguu yako ifuate njia ya Bwana, itembee kwenye shauri la Bwana, itembee kwenye unabii, itembee kwenye yale uliyoandikiwa. Haleluya. Hukuokoka kwa bahati mbaya, uliandikiwa uokoke. Lakini katika kuokoka kuna mambo uliandikiwa uyafanye. Sasa huu unabii ni ndoto yako. Kingine ni maono. Maono. Kabla ya wewe Mungu alishaweka, kuna maono aliyaweka na huwa anayashirikisha ndani yako. Ngoja nikwambie kilichotokea, ndio nimekuja kugundua baadaye. Kabla sijaokoka, kwa mdogo kabisa, nilikuwa nikienda ibada hasa siku za Krismasi. Kule kwetu walikuwa wanatolea sadaka kwa sanamu. Unakuta Krismasi wamewekwa mdoli mdoli pale, ni mtoto Yesu, unaenda kutoa sadaka. Wale waliotoka kule wanajua sanamu zote zimepambwa mtoto Yesu. Nikawa nasikia kuna mtoto si wapi, si Marangu, si Kibosho, alitokewa na Yesu, si alitokewa na Bikira Maria. Sasa kile cha ndani, maono ya ndani yakaniambia, kwa nini na wewe usitokewe? Sasa tukiwa wadogo nyumbani walikuwa wanatengeneza pombe. Maana kusema hili niseme kwa faida ya wengi. Nikaanza sasa, sisi tulikuwa tunaibaiba, kuna pombe inaitwa dadi. Sio dadi baba yako, sio dadi hiyo namuita dadi, ni dadi pombe ya mahindi. Kulikuwa inaitwa buzaa. Kulikuwa na pombe ya bege. Sasa wakao kiteleza, tunaenda kuimba tunakunywa. Sasa baadaye huko ndani kaniambia kwamba nisitumie hiyo pombe, nisiwe na tabia mbaya, nisiwe mwizi, nisifanye chochote, ili kwamba na mimi nitokewe na Yesu. Kwa kila saa nakaa nasema Yesu si alitokee? Nakaa hivi naona maruerue hivi anitokee hata siku moja. Nikisikia nyimbo zaimba Yesu kule kwa Baba, nikaishi ya raha. Haleluya, Yesu asifiwe. Lakini kumbe kuna namna Yesu alikuwa ananiandaa. Nilipofika kwa watu wanaimba, nilitamani na mimi nikaamua kuokoka. Lengo kumbe njia ya kumuona Yesu ni kuja kumpa Yesu maisha yangu niokoke. Na baada ya hapo roho ya utumishi ikatenda kazi sana. Kajikuta naweza kukaa na watu neno nikahubiria, naweza kukaa na mtu nikasahau hata kwenda nyumbani mpaka saa 6 ya usiku. Siku moja nikiwa niko St. Dorcas, nimehubiri watu pale mpaka saa 6 usiku, karibia saa 7. Narudi nyumbani, Ile nyumba tulikuwa tunaishi, mimi niko na wanafunzi kule, kuna wale wapishi pia walikuwa pale. Nikaona, nikakuta wamefunga geti. Nikaja sasa, hawa wanakaa kaseventikota huku huku, tumeshafungwa, nafanyaje? Sasa Mungu ametoka kuhubiri, kwani Mungu wa Paulo na Sila uko wapi? Nikaanza kuita kukamata kofuli likafunguka, nikaanza kukamata kitasa kikafunguka. Wanaamka asubuhi wananikuta. Sasa kujua kumbe Yesu anatenda muujiza namna hii. Lakini kuna ile hali hata nikikaa na watu nasikia kuwafundisha, yale maono ya ndani yanafanya kazi. Kuna kitu Mungu amekuwekea usikipotezee. Hello. Hiyo ndoto yako. Usifanye vitu vya kushawishiwa. Ninyi wazazi, sikieni. Mnao watoto, mnawashawishi eti mwanangu ukitaka kufanikiwa nenda kasome sibu. Upate PGPA ya ngapi? Ile ukienda kufanya benki utapata hela. Hela za benki sio za mwanao. Hello. Yeye anapata tu kamshahara lakini anashika matrilioni. Kwa hiyo sio kwamba pale pana hela nyingi. Mbona mbunge tu anatoka hata la saba hajamaliza anaenda pale anapata milioni 12 kwa mwezi. Kuna mwingine tu yupo kwa namna yeye akasimame kutuwakilisha bungeni. Yuko kanisani. Kwenye siasa yupo. Sasa simaanishi kila mtu ameandikiwa siasa. Kama umepewa mchungaji kama mimi, fanya uchungaji wako. Hello. Hallelujah. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna mtu ameandikiwa. Okay. Sasa unamwambia mtoto, we bwana utakuwa hivi. Tafuta pia mtoto anataka nini. Sisi tumerudi nyuma sana kwenye kuwaandaa watoto na inatugharimu baadaye. Mzungu wenzetu na vifaa, analeta mtoto akiwa hawa wachanga wachanga, analeta kinyumba kile cha kubomoa cha kuungaunga kile anakiweka hapo, analeta kigari cha kutengeneza anakiweka hapo, analeta na visimusimu vitoitoi anaweka hapo. Alafu mtoto anapoanza kucheza kuna vitu atakuwa anacheza navyo. Mara leo kuna mwingine anamwekea vitu vile kama vya kupikia pikia, unaona mwingine ni mapishi. Mapishi ni kazi pia. Mwingine ni fundi cherehani, ameandikiwa na utaona matokeo yake. Hello. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nilikuwa kwa Sanya kwenye msiba wa mtu wa kikundi chetu. Sasa tukiwa pale nikawa natoka, nikaona benzi moja, ile baba tukasalimiana, kamuuliza unaenda wapi? Kaniambia mimi, nikamwambia unafika barabarani? Ndio. Kaambia nipeleke barabarani, tajua baadaye natokaje. Mimi nilikuwa mwakilishi. Sasa tukiwa pale akaniambia mimi naitwa nani si Mtei na hivi nafikiri mmewahi kumsikia, mimi ndo mwenye magari yale ya Mtei na naishi Arusha makao mapya. Wewe unaishi wapi? Unaitwa nani? Nikajitambulisha, wakamleta Alazo. Akaamua kwenda kuchukua usafiri wa kumsaidia ili aende akachukue vifaa. Ule usafiri aliochukua alinunua shilingi 48,000 gari ya kwanza 40 ili ikatokeza sisi wana Yerusalemu wote, hata watoto wataendesha magari 48. Ilikuwa hela nyingi kwa kipindi chake. Aliponunua akiwa anaenda mjini, anachukua watu, akaona mbona inalipa, mbona inalipa hii.
Anaenda na watu wanamlipa, akitoka kule anakuwa mbona kama biashara inalipa hivi? Anasema watu wale wa Manyara wakiendelea kumwangalia. Akaamua kutafuta dereva, kwa hiyo ile ikawa gari ya biashara ikaanza kukusanya, bado yeye anashona. Akatafuta hela nyingine, akanunua gari nyingine, bado wateja ni wengi. Ameendelea mpaka leo ana magari mikoa yote na bado anashona. Amenikaribisha kwake makao mapya, lazima nikamtembelee. Naelewa? Ndicho kitu alichoandikiwa yeye na kinamfanikisha. Unajua, tuache kuangalia kazi. Mimi nilipita na mchungaji kule kwa Idi kule, tulikuwa tunaenda mahali fulani kufuata mtoto shule. Nikamkuta dada mmoja kwa mara ya kwanza yupo amekaa anashona viatu. Anashona viatu. Wewe umewahi kumuona? Nikamwambia binti Eliza, hebu shuka, chukua hii, mpelekee soda, mwambie okay. Hongera. Leo magari mengi ya mikoani, ukienda kwa mfano magari ya Kilimanjaro, magari mengi haya makubwa wanaendesha wanawake, ni madereva wazuri, na mtu ana control gari, ndio maisha. Nimekuta gari mwanamke mwingine ambaye anaweka vioo kwenye nyumba. Wanawake wanajenga, hawa mafundi wa ujenzi wako kwenye umeme wapo. Kuna kitu umeandikiwa. Unajua kwa nini unayumbayumba na ulicho nacho? Kwa sababu yako, fanya cha kwako. Namsaidia mtu kwa 2026. Haleluya. Na kuna mimi nimeandikiwa kwa ofisini, kwa hiyo naona hata upake kucha rangi ukae kwa kiti cha kuzunguka, si chako. Kama umeandikiwa kushona viatu, kashone. Tena soma kabisa, una viatu utuuzie hapa. Andika made in Rafael, made in jina lako. Wewe muulize mwenzako, wewe unafanya cha watu au cha kwako? Niseme neno gumu. Niseme neno gumu. Kufanya ndoto ambayo si ya kwako ni sawa na mwanamke anayetaka kuwa mwanamke. Haiwezekani. Hivi nimeeleweka? Yaani wewe umeumbwa kuwa mwanaume, unasema mimi nataka kuwa. Wewe ni mwanaume utabaki kuwa, na mwanamke atabaki kuwa. Sasa okay, hakuna siku samaki anaweza akaishi nje ya maji akawa salama, na akiwa salama ni kwa muda mfupi anakufa. Kuna aina ya maisha ambayo tunaishi nje ya kusudi, nje ya maono yetu, na tutakufa mapema. Hello? Twende kidogo. Haleluya. Nimesema maono ni mtazamo. Mungu anakuwekea mtazamo. Unapofanya kitu, ndoto yako ni mtazamo wako. Ibrahimu anaambiwa mahali macho yako yatafika nimekupa. Mtazamo wako unaamua sana kutimiza kusudi, kwa sababu mtazamo ndio kusudi lenyewe, ndio ndoto yako. Unaona nini ndani yako? Mtazamo wako ni nini? Nataka niende kama mwishoni hivi, mengine mtaendelea kusema wakati ujao. Kesho maombi. Mwisho wa kula leo jioni, asubuhi anza maombi, utakula jioni yake. Na usiende kushindilia eti kwa sababu funga. Kula kidogo. Maana kuna mtu anakula mpaka daku. Sasa hiyo kubadilisha ratiba ya kula tu.
Sasa umeamka saa 8 ya usiku na kula, asubuhi unasema umefunga, si bado umevimbiwa. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna mtu amenielewa leo? Na mtu amenielewa leo? Samaki kaishi kwenye maji yako. Wewe sio chura. Chura ana uwezo wa kuishi majini na nchi kavu, lakini samaki anaandikiwa kuishi wapi? Ishi kwenye ndoto yako. Haleluya. Haleluya. Usifanye kitu kwa sababu mwingine anafanya. Kuna watu wameumbiwa ndio maana wanadumu hapo. Wewe kama hujaumbiwa hapo utadumu. Ngoja niseme ushuhuda usio mzuri, lakini kwa faida yako, wa kutahadharisha, wa kukufundisha. Huyo mtumishi Mungu akasema na mimi kwamba hata yupo na amekuja kuhubiri sana, yeye anahubiri, mimi naona kitu kingine. Tulipomaliza ibada ndani ya wiki ile, nikamtafuta mke wake, sikuongea na yule baba. Pia baba, mama, kuna kitu nakiona. Wakati baba anahubiri ni kweli anahubiri, lakini Mungu ameniambia hataishi sana. Akaambia mimi kuna vitu naviona sielewi tunafanyaje. Nikamwambia Mungu ameniambia ameacha kusudi, ameacha mpango. Kwa hiyo sasa hivi kila anachofanya sio kile Mungu alichokusudia afanye. Kila njia anazoenda anaenda mwenyewe. Kwa hiyo Mungu alisema sasa hivi hawezi kufanya naye, amwacha. Tukarudi hapo, nikamweleza yule baba namna fulani, pia sasa hivi bwana, na vitu sivielewi, maisha yamekuwaje? Naona kule kijijini kwetu natembea tu na shule niliyosoma natembea na kurudi. Ni mtu aliyesoma mpaka chuo kikuu. Nikamwambia unaonaje tutenge muda wa maombi na nini? Tulitenga muda kwa tulienda kuomba, tukajenga madhabahu nyumbani kwao. Kufika kwenye kusudi kwamba Bwana, kuna namna nataka tuombe Mungu akuketishe mahali. Akasema mimi nitafanya huduma zangu mjini tu. Popote Mungu anapapenda, anawapenda watu wote, si tutafanya. Yaani yeye anataka kama kufungua kanisa afungue mahali tu kwa sababu anaona panafaa na ni mjini mjini. Na mwisho ilikuwa vibaya kwa sababu watu walianza kutukana kama anataka hela za watu na vitu kama hivyo. Tukashindana pale, tukavutana kidogo, nikaona sio shida. Lakini kile nilichokiona ni siku moja tu, Jumapili jioni. No, siku moja kusudi Jumapili, kabla ya Jumapili nikafika, nilikuwa mgonjwa. Nikafika nikakuta kuna kametokea mguuni, kameanza kutoa harufu ni hiki, lakini nasikia ushio. Nikumuongoza na sala ya toba na nini, lakini ile sauti ikang'ang'ania ndani. Jumapili nikakaa siku hizo mitatu. Ile Jumapili niko ibada jioni moja hivi, si ibada siku, nikapigiwa simu, kaona familia wananipigia simu, njoo tupeleke baba hospitali, hali ni mbaya, tusaidie gari. Sasa kumbe wanapopiga, nafikiri toke ibada sasa, nimeweka sasa tukatoka na nini, ndio ameniambia ameshachukuliwa na fulani jirani hapa. Nikaambia kwa hiyo nakuja, nikaenda pia nikachukua familia, kumbe kumtoa ndani ili wamuingize kwenye gari, ameondokea pale pale. Wanaenda hospitali yake ya kutibiwa ni ICC. Tunakimbia tukaona mbona wamempitiliza ICC hajaenda Mount Meru, kasikia huku ndani huyu mtu tayari. Kafika kule Mount Meru hawajamuingiza ndani, walisoma nje. Wakaanza kuwa na mashaka, mke wake akawa na mashaka, kaambia kitu, nikazunguka namna fulani.
Kaambia, hebu niambie, ameniambia ameshaondoka kabisa, tunafanyaje? Kaambia basi hamna shida. Tukaambia kuna daktari wanasema tunasubiri daktari, majibu ya daktari. Kuna kitu majibu. Akaambia sisi majibu ya mwisho. Nini? Basi wakati wanaendelea, nikawaita, kamtafuta rafiki mwingine kwa makao mapya, nikamwita, nikamwambia sasa tuwatoe hao, tukawapandisha kwa gari, tuendeni, mambo yatashughulikiwa, ili kama ni maandalizi ya nini ya chai tulete kesho. Kwa wakaandikia wale wengine, tumewaleta, ndio tukawaambia sasa kwamba jambo limekuwa, angalau kilio kisizidi kule, tukamaliza nyumbani. Sasa nisikie, nisikilize, jambo limenipa kujifunza. Huna maisha bila kuishi ambacho Mungu amekupa kuishi. Narudi tena, kama unachokifanya hakiko kwenye mapenzi ya Mungu, maandiko yanasema afanyie mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Unanielewa? Ndio maana tusilazimishe kufanya. Hello. Ushaona mtu saa ingine anakaa kazini mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka kama ile kazi hata iweje, unajikuta tu Mungu kuna namna anakupigania, kuna kitu cha Mungu hapo, kaa. Lakini kuna mtu ambaye kila anachokifanya analazimisha bora maisha yaende. Usiponielewa leo, iko siku utanikumbuka. Lakini heri unayenielewa leo. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu, okay. Mungu akikuketisha mahali anakutetea, hutumii nguvu zako.
Amen.
Ndio maana ukiona kwa mfano tuko kwenye huduma hapa, mimi basi na kwa siku pia asubuhi Mungu alinisemesha asubuhi moja, naamka akaniambia, mtu fanya mapenzi yangu, mimi huwa na msapoti, lakini kama hafanyi mapenzi yangu atajipigania mwenyewe. Angalia, je, unatumia nguvu nyingi hicho unachokifanya, basi sio cha kwako. Ila kama Mungu anakupigania, unaona kabisa Mungu yu na mimi ananipigania, endelea mbele. Hello.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Usilazimishe mambo, usilazimishe mahusiano, usilazimishe kazi. Kama ni yako ni yako. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Na mtu ananielewa? Kama utarudi kwenye mpango wa Mungu 2026 ni ya kwako. Malizia na Warumi, labda tutapata nafasi kesho, tutaenda huko kwingine. Warumi 8. Warumi 8. Tukatoe ndio kwenye maombi fulani hapa. Naanza kwa pia fungo usiukose. Kila ndoto iliyopotoshwa, kila ndoto iliyokufa itafufuka.
Amen.
Warumi 8:20.
Warumi 8:28 nasema, nasi twajua kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao,
Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao,
katika kuwapatia mema,
katika kuwapatia mema,
yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Sio wengi, wale
Kwa kusudi lake.
walioitwa Kwa nini unastawi kwa kitu kidogo?
Kwa kusudi lake.
Ni Mungu amekuweka. Ngoja niwaambie kitu. Niko hapa. Niko hapa. Kila mtu ambaye amejaribu kupigana na huduma hii amechanganyikiwa, amepita wakati mgumu. Kwa nini?
Nimeletwa na Bwana. Kuna watu walitabiri kanisa linabomoka na mimi nakimbia. Lakini hivi kanisa hili ndio linabomoka sasa hivi, hii tafsiri yake ni nini? Kujenga au kunabomoka? Ujenzi ni kujenga au kunabomoka? Naelewa nachosema? Tuko sawa? Kwa nini? Kwa sababu Mungu lazima asimame na kusudi hilo nilitia. Ikiwa niko kwenye kusudi lake siteseki, Mungu ananiinulia watu. Haleluya. Tunaingia kwenye ujenzi, Mungu anainua watu. Naingia kwenye familia, Mungu ameniinulia watu. Kuna namna tu naona nikikwama, naona kuna mahali nasogea, kwa sababu Mungu aliniambia ukifanya mapenzi yangu nitakusapoti. Hello. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kufanya kazi pamoja na umpendao katika kuwajalia mema walioitwa kwa kusudi. Muulize mwenzako, wewe umeitwa kwa kusudi au kwa kushauriwa na watu? Anasema uko kwa kusudi. Nisikie hapa, hata ungeinuka hata shetani kuzimu, kama uko hapa kwa kusudi ya wewe kung'oa. Naelewa nachosema? Naelewa nachosema? Nakumbuka kuna watu waliondoka hapo Yesu, lakini wameweka miguu yao, wamekita. Kwa nini? Kwa sababu ni kusudi lipo. Unasali kwa kusudi, unatumika kwa kusudi, yale unayofanya yafanye kwa kusudi, akiishi kwa maneno ya watu. Hello?
Amen.
Haleluya. Mtu anayetaka kukuondoa kwenye kusudi, mkemee, muondoe, aondoke yeye, maana baraka zako ziko kwenye kusudi mahali umewekwa. Hello.
Amen.
Haleluya. Yesu asifiwe. Habari ya yule mama ambaye aliungana na kikundi fulani hapa jirani, wakasema tuna kanisa na ameishi na mtu wake, hii kazi si ya Mungu, hii ni ya shetani. Wakafunga na kuomba eti wanainua Yerusalemu, wakafunga na ujenzi msingi huko hapa, wanafunga eti ili jengo lisiendelee. Wewe utashindana na Mungu? Na mpendwa aliyetoka kanisani hapa ambaye mpaka akapata kanisani kazi akapata akastawi akiwa hapa, maisha yake akapona akiwa hapa, akaungana nao tena najipiga mimi, sio ukakengeushwa, ishi uliyoandikiwa. Haleluya.
Amen.
Siku moja anapita, kila nikipita njia fulani ya kushuka kwa mrefu huyo, askofu anasalimia na nini. Mwisho wa siku, mwisho wa saa, nini kinatokea? Akaja akaniambia nataka kuja ofisini, nataka kuja nini? Kaja mimi nikampa lift, sio roho mbaya. Kasha wamehama kanisa bwana, pale analia machozi, sema Baba nisamehe, nilikukosea, nimekosea, ndoa nimeipoteza, kazi nimeipoteza, naishi maisha magumu, kwa nitafuta, naomba unisamehe. Niambie makosa yako. Baba, unajua nimeungana na kina mama fulani pale jirani kwa nikakuona wewe ni adui, tukaanza kukupiga na nini, tukakushauri kuona ni adui kabisa. Baada ya hapo ikawaje? Anasema mume sina, kazi sina, nimebaki naishi maisha magumu kama unavyoniona. Kweli amekonda, amepauka. Kwa mweupe huwezi kuona tena ule weupe wake. Akaniambia kilichonifanya nirudi kwako ni nimekuwa naenda maombi ya mlimani. Nikiwa kule mlimani kuna mtumishi amenifuata, akaniambia kinachopiga Wewe umempiga baba yako wa kiroho, ndio kinachokusumbua. Rudi kwa baba yako ukatengeneze. Sio sasa aje nisamehe, nisamehe. Alilia, nikamtangazia msamaha. Nini? Waliompotosha walimuondoa mahali pa neema yake. Biblia inasema ni mimi niliyekuchagua nikakuweka ili uende ukanizalie matunda. Mungu anakuweka mahali. Mungu akikuokoa anakuweka mahali. Mungu anapotaka uokolewe, kuna kitu anaandaa kwenye maisha yako. Kila mtu kuna kitu umeumbiwa kufanya. Maombi ya kesho na kuendelea, lazima kila mtu afanye kile alichoitiwa. Mwalimu awe mwalimu, mchungaji awe mchungaji, kila mtu kwa nafasi yake. Haleluya! Hakuna kuwa kahaba, uwe mwimbaji mkubwa, ndio kusudi. Kuna mtu amenielewa? Hakuna mtu aliumbwa kuwa mchepukaji. Tufanye kazi ya Mungu. Fanya cha kwako. Uko tayari? Kama umebarikiwa sema amen. Kama umebarikiwa tena sema amen. Haleluya. Ngeukie jirani yako mwambie kesho tunaanza mambo ya mfungo mpaka Jumatano. Kile Mungu alikuandikia, mwambie kile Mungu alikuandikia uishi, choishi ndicho utakachofanya. Sawa sawa. Kila mtu ajue cha kwake na akifanya. Ndio maombi haya. Yaani Mungu akurudishe miguu yako mpaka ikae kwenye laini yake. Amen. Na maisha yako 2026 yatakuwa na mabadiliko. Sema amina kubwa. Haleluya, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Na kwa sababu hiyo, kwa mamlaka niliyopewa, ninatangaza watu wa Yerusalemu kila mtu kuishi kwenye maono yake kwa jina la Yesu. Natangaza watu kuishi kwenye ndoto ambayo Mungu alikuumbia uishi, na ukafanikiwa kwenye ndoto ambayo Mungu alikuwekea uishi. Haleluya. Wewe aliyekutaka ufe hutakufa, maana mbeba maono hafi mpaka yatimie. Ninafuta mauti, hakutakuwa na mauti 2026. Hakutakuwa na hasara 2026. Bali badala yake Mungu atakusogeza kwenye kusudi, atakusogeza kwenye unabii. Ulipangwa kuamini uishi ndani ya Mungu, taishi kwa jina la Yesu. Haleluya. Simama kwa miguu. Mungu wewe ni Mungu, unaweza. Chini Kutoka 28 pale, kila mmoja kama una Biblia yako fungua, fungua, alafu nenda kuomba. Kama mwanzo wa kuingia kwenye kusudi ni kumpa Yesu maisha. Unapoamua kuishi na mahusiano na Mungu, Mungu anafungua milango yako, Mungu anafungua kusudi. Lakini unapoingia ndani ya Mungu, ishi kama Mungu anavyotaka, usichanganye mambo. Tunajichelewesha sana. Nataka mtu aliyeandikiwa kuwa mfanyabiashara mkubwa ukafanya hiyo biashara ndani ya Mungu inawezekana. Uliandikiwa kuwa chochote. Kuna watu ambao wapo pale walipo kwa sababu wameandikiwa, hawasumbuki, wanafua hapa. Warumi 8:28 some.
Warumi 8:28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao
Nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema
katika kuwapatia mema, yaani wale aliowaita kwa kusudi lake.
wale aliowaita kwa kusudi lake,
Maana wale aliowajua tangu asili
wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili.
aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Ndio, ndio,
Na wale aliowachagua Tangu asili,
Wale aliowachagua kwa asili hao akawaita,
hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki,
wale aliowaita hao akawahesabia haki,
ili wale aliowahesabia haki hao akawatukuza.
na wale aliowahesabia hao akafanyaje?
Akawatukuza.
Situweza kutukuzwa, situweza kuinuliwa. Wanaenda kuinuliwa, sema amina basi. Walioitwa kwa kusudi, sema amen. Hao akawatukuza. Bwana akakutukuze kwa jina la Yesu. Waliokudharau hawatakuona kama ulivyo, maana mambo yanaenda kubadilika. Geukia jirani yako, kuanzia leo mambo yanaenda kubadilika. Mwambie sitakuwa kama nilivyo, sitakuwa kama unavyoniona, maana naenda kuliishi kusudi. Haleluya! Mpe Yesu makofi na vigelegele. Nataka niombe maombi haya. Haleluya, haleluya. Tuomba maombi haya kabla ya kumtolea Mungu. Nataka uingie ndani ya moyo wako. Kama umeingia mgeni na unataka upatane na Yesu, au ulimwacha Yesu unataka kumrudia Yesu, unaanza upya kwenye kusudi na mapenzi ya Mungu ni kusudi yake. Si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba. Kama ulimwacha Yesu, unaweza ukarudi kwa Yesu. Kama sivyo, mpokee leo. Kama unasikia ndani yako kupatana na Mungu, uende naye kwa upya, uingie kwenye kusudi lake, ujishabiki kwenye kusudi lake, uishi mapenzi yake, inua mkono juu, nitaomba na wewe. Haleluya. Wale walioinua mkono, sogea hapa. Sogea. Sogea. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yote yote. Kuna wengine bado sijaona.
Namshukuru sana pasta na kumwombea kwa Mungu amzidishie karama aliyokuwa nayo, aibariki familia yake na imani yake. Ikiwa mahubiri haya yamenitachi mimi, yamenigusa mimi kama Muislamu, ningewaombeni kwa idhini ya pasta na ruhusa yenu kwa kuwa mmoja wenu.
Ngoja ni kidogo. Kama wewe wa ndani usikii, Bwana atasema na mpita njia. Yesu asifiwe. Alikuwa anapita, alikuwa anapita. Hii ni siku ya neema kwako, mwisho wa mwaka. Si upige makofi. Naomba niombe na ndugu yangu. Haleluya. Inua tu mikono yako juu. Simama, geuka tu, geuka. Simama hapa, geuka. Inua mikono yako. Na wewe elekeza mikono. Mungu analo kusudi kwa ajili yake. Mungu hajamleta. Kwani wangapi wamepita hapa? Kwa nini? Kwani ni mara ya kwanza kupita hapa? Leo kuna kitu. Bwana Yesu, sawa. Bwana Yesu, haleluya. Nataka tumuombe ili Mungu lile kusudi la yeye kumleta hapa likatimie. Nani ajuaye nitakuwa naruka naye mikoani kuhubiri Injili? Wewe Mungu anaita watu wake. Sawa sawa. Wokovu unaanzia hapa. Mpe Yesu makofi tena. Naomba kwa kumheshimu Mungu wote pia tusimame. Aya, hebu sema, ee Bwana Yesu, mbele zako. Ee Yesu, nimesikia limenivuta, kuna kusudi la mimi kuja mahali hapa. Ee Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua na kwa kutokujua. Naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha laana, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina kitabu cha andika jina kitabu cha kuanzia
Kuanzia nakataa shetani na kazi zake zote,
kataa kazi zake, nakataa kataa kataa damu, kuanzia
nakataa majini, nakataa vifungo kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo nitaishi vile ambavyo Mungu unataka niishi, vile ulivyoniandikia kwenye maisha yangu, ukaandika kwamba siku ya leo nitaingia kanisani, siku ya leo nitaokoka.
nitaishi nataka ni vile kwenye maisha yako kwamba siku nitaingia, siku nitaokoka.
Ee Bwana, nami nimeamua, nimekupokea.
Nami nimekupokea ewe
Ee Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ukaniona ili siku moja niseme ya kwamba nimekuona Bwana, nimekuona na nafsi yangu imeokoka, katika jina la Yesu.
vyumba ukaniokoa, ili siku niseme kwamba nimekuona, jina la Yesu.
Basi kila mmoja elekeza mkono wakati naomba kwa ajili yake. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Baba, una kusudi na ndugu yetu huyu, umeamua mwenyewe, umemuita mwenyewe, hakuna mtu aliyemuita. Kwa kusudi lako na kwa mapenzi yako Baba, namleta madhabahuni mwako. Kuna kusudi jema kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Nasimama kinyume na kila roho ya upotoshaji ndani inayopotosha kusudi na mpango wako ndani yake katika jina la Yesu. Napiga kila ufalme na nguvu za giza zisambaratike kuanzia leo katika jina la Yesu, Mwana Mungu aliye hai. Baba, ninaachilia neema ifundishayo kukataa ubaya na tamaa za dunia, ile neema ikashuke na kumsaidia, na kuanzia leo Bwana akufungulie milango, Bwana akupe neema, ukaliishi kusudi lake, ukawe na moyo wa kumpenda Mungu na kumtumikia kwa nia ya kumkubali katika jina la Yesu, Mwana Mungu aliye hai, na kila mwenye pumzi aseme amen. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Naomba mnipige picha, nimepata mtoto wangu mzuri.
Hitajika. Sasa kuna baadhi ya mashairi, sijui maandiko kwenye Biblia inayosema heri wale wenye moyo safi, maana wataona ufalme wa Mungu. Naombeni kusomewa hayo.
Haya, naomba Mathayo 5:5-8 5:8. Naomba msome mara moja. Haya, ngoja tu. Hebu vijana imbeni huo wimbo kwanza. Imbeni huo wimbo kwanza. Nafikiri umekuja kwenye. Simama hapa mara moja.
Tutacheza pamoja na ndugu yetu, sawa eh? Tutaanza mafundisho. Najua unaipenda pia Biblia. Maswali yote ulionayo tutakaa pamoja. 0756 36 45 61. Basi Askofu Shirima.